Kufanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichoiahidi. Sikia kile Waebrania anaambia, msitupe ujasiri wenu. Kiambia sasa unafungwa, kiambia njoo unachapwa, usitupe ujasiri ya kusimama na kusema sasa basi mnichape, niko tayari, niko tayari kuchapwa, niko tayari kupigwa, niko tayari kupitia haya, sitaogopa. Msitupe ujasiri wenu. Kuna vitu viliahidiwa kwa sababu ya ujasiri huo yenye utapitia leo. Kuna kitu kiko mbele yake. Zile alama utazipata kupitia yale umeyapitia, itanena makuu. Natamani ningepata watu kama kina Daudi wanaosema hatutaogopa mabaya, japo tunapopitia vuli wa mauti. Lakini sasa siku hizi watu wamejipenda. Zile siku za mwisho tuliambiwa na Paulo katika Timotheo 3, anatuambia siku za mwisho watu watakuwa wa kujipenda, hawataki kupitia kitu ni kwa ajili ya mtu mwingine, hataki kupitia njaa ni kwa ajili ya mtu mwingine, hataki kutoa kitu ni kwa ajili ya mtu mwingine. Watu watakuwa wakijipenda na kupenda fedha, watajipenda sana. Hakuna mtu atajitolea akasema hapana, wacha nisikie njaa, wacha niumie. Mimi nanusurika tu kila wakati na kurauka hapa mahali asubuhi hapa, nimefukuzwa mara tatu. Nashukuru Mungu sijakatwa na panga. Ningewaonyesha alama za wokovu vizuri, lakini Mungu ashukuriwe asinipitisha hapo sasa. Haleluya. Pengine si mnaogopa kurauka asubuhi, mnasema tunakatwa na wakali wa kwanza. Umepoteza ujasiri wako, kuna kitu unapoteza. Huenda ungetuambia siku moja nilikuwa nafukuzwa, lakini sasa inakuja na gari yangu. Nimefukuzwa mara tatu nikiwa nakuja kwa maombi asubuhi, lakini Mungu ashukuriwe, niko na mbio kuliko wale wananifukuza. Ningekuwa nimepata alama za wokovu, lakini bado na sijapoteza ujasiri wangu. Hata wakinifukuza natoka, nachungulia, naangalia wanaenda, naenda pikipiki, nafika kanisani. Kuna vitu ambavyo ukiyapitia katika wokovu, tumeambiwa usipopoteza ujasiri, huenda kukawa na alama, huenda ukapitia alama za kukataliwa, alama zingine za njaa, alama zingine za kupigwa, alama zingine za kukataliwa. Ajalishi, sitapoteza ujasiri wangu, nitaendelea kufanya kazi ya Bwana kwa sababu kuna kitu nimeahidiwa na Bwana kwamba hayo maumivu napitia kwa sasa mnakuwa ni alama za wokovu, na usidanganye kwamba utapoteza. Kuna watu wengine wanafikiri mahali hapa siku ile tutafika mbinguni tutapewa mwili ambao si kama huu. Hapana, yes, si mwili kama huu wa kuharibika, lakini kuna mfano kama huu. Zile alama maana nimebeba sahi, vile unavyoniona sahi, hata nikifufuka itakuwa tu ni hii sura tu hii, si sura nyingine. Itakuwa nipo ni vile tu haina limitation, sitahitaji gari, hata kukula utakula, si ndio? Basi wakati Yesu alifufuka alikuwa na mwili gani? Watu walimuona kama nani? Si walimjua yule ni Yesu, akaonyesha alama, na ilikuwa ni mwili wa ufufuo. Ama ilikuwa ni mwili gani amevaa? Ni mwili wa ufufuo, mwili usioharibika, but it had the same characteristics of the same Jesus. Hiyo tutaangalia siku nyingine.
Yesu vile amebeba zile alama, alionyesha alama ambazo alikuwa nazo, kasema nilikufa na hizi alama. Yule Abrahamu tutamwona kama Ibrahimu, tutamwona watu vile tutawaona, hawatabadilika kitu kiwa kitu kingine. The only thing is that body will not be having limitation. It will be an infinite body, haiharibiki, imepewa kutokuharibika. Wakorintho wa pili, Second Corinthians 11 verse 16. Tunapoenenda kwa haraka haraka, inamalizia.